Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nitakuwa nikikuletea hapa mara kwa mara. Okay, nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kujaza sauti yako kutumia hii plug ya Vintage Wama namba 2. Okay, nilisema nitakuja kufundisha jinsi ya kutumia hii plug na jinsi gani inaweza ikajaza sauti. Hapa mbele niko na sample ya sauti yangu ambayo nimeona nitumie hii kama mfano kuonyesha jinsi gani inaweza ikajazwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye vocal nyingi kwa ajili ya kujaza. Mfano unafanya mix ukataka kujaza vocal zako, sasa kwa wale wanaotumia mic za Bm800 na mic nyingine ambazo zina mfano huo wa uchukuaji vocal nyepesi zile, unaweza ukatumia plug hii kwa ajili ya kuzifanya vocal zako zikawa na joto au zikawa kubwa au zikawa zina ujazo. Nitaplay sauti yangu hii alafu nitakwenda kuiangalia nitakapokwenda kuwasha hii plug na jinsi gani unaweza kuitumia kwa ajili ya kujaza sauti yako. Tutakwenda kuangalia hapa, karibu sana.
Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio.
Na hiyo ndo sauti ambayo nimeweza kuitumia kama sample ya kuonyesha. Nitakwenda kuwasha hii plug then nitasikia sauti itakavyokuwa ina sound.
Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio.
Nikizima hapa itaonyesha hivi.
Unasikiliza EMP Africa Radio.
Nawasha.
Unasikiliza EMP Africa Radio.
Maeneo gani nimeyatumia ni hapa. Ngoja niwashe afu nitakuwa nachezesha, utakuwa naona.
Unasikiliza EMP Africa Radio. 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 Unasikiliza EMP.
Okay, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwenye mix katika vocal zako, kama zitakuwa nyepesi basi unaweza ukaitumia hii, lakini pia ina maeneo ya ina gain, ina output hapa kwa ajili ya kuongeza output yako. Mfano let play after enda kusikiliza.
Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio.
Just imagine sauti kama hii mpaka imekuwa hivi.
Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP.
Yaani ni plug fulani ambayo ina nguvu sana. Kwa hiyo umeona mfano kama sasa umeweka sauti yako kama hivi, kuna kama nanio hashi fulani imeingia hiyo shh. Pia unaweza ukaikata sasa ukatumia sasa NS kwa ajili ya kukata, lakini vocal yako itakuwa tayari imejaa. Mfano
Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio. Unasikiliza EMP Africa Radio.
mpaka hapo utakuwa umepata vocal nzito sana kiasi kwamba mtu anaweza akashangaa au akashindwa kujua umetumia plug gani au umetumia mic gani katika kurekodi, kumbe ni hii plug inaweza kukusaidia sana. Kikubwa tu ni uweze jinsi ya kuitumia, lakini uwe mwangalifu, ujue frequency ambazo unazijaza ni zipi katika low hapa, lakini kuna high pia. Kama mic haina high vizuri, basi unaweza ukaitumia high kujaza, au kama mic ina high sana, unaweza ukatumia high huku kupunguza ile high ya mic yako. Mfano mic za BM zinakuwa zina high kubwa, kwa unaweza ukashusha maeneo haya ya high ukapandisha maeneo ya low, kwa sababu inakuwa haina low, then utacheza na gain. Baada ya hapo, kama kuna noise zingine kutokana na mic hiyo ambayo inakuwa ina noise, basi Unaweza ukatumia NS hapa kwa ajili ya kukata noise. Make sure ukati sana huko kwa ajili ya kupoteza ubora wa sauti yako. Kwa hiyo utatumia kukata kidogo sauti yako, lakini utapunguza high kwenye mic ya Bm800 na nyingine zinazofanania na Bm800, lakini utaongeza kwenye low na gain utaongeza vile unavyotaka sauti yako isikike, pamoja na kufanya balance nyingine. Nafikiri hii plug ndivyo jinsi inavyotumika. Ukitaka kuipata plug utanicheki, nitajua namna gani ya kukupatia hapo popote ulipo. Lakini pia jinsi ya matumizi ya plug kwa usahihi, kama unahitaji kujifunza basi pia utanicheki ili tuweze kuelekezana plug mbalimbali. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production, pamoja katika ubora. Kwa wale wote wanaohitaji vifaa vya studio pia utanicheki inbox, itaweza kujua unahitaji kifaa gani na uko mkoa gani, basi tutaweza kukipata. Nikutakia wakati mwema, goodbye.